Sisi tulikuja hapa tukitoka Ruyigi, mkoani Ruyigi, kwenye kambi ya wakimbizi wa Kongomani kule Bwagiriza. Ndiyo. Hapa tulikuja hapa tukiletwa na shirika ya UNHCR ikishindikizwa na Rete na hizo unaona hizo mashirika ambazo ziko hapo zote zilituunga mkono ili tufike hapa, ili tuone namna gani wengine wanaendelea kama vile watu wa Uganda, Kenya na Tanzania gisi wanajiendelesha kimaisha. Na hivi nikizani mnaona soko gisi napendeza, hizi ni kazi za mikono ya mwanadamu. Unaona kama sisi wakimbizi tulitoka Kongo tukiacha maisha yetu, alafu wakati tulifika hapa kwenye ukimbizi hapa Burundi, UNHCR ikatutia ku maformasio mbalimbali ili tujifunze makazi za mikono ya kutuwezesha kuwepo kesho. Ndio maana mimi nilichagua hii kazi ya ushonaji kusudi nijiendeleshe, hata kama UNHCR napana chakula, lakini hakiko kingi kusema kifanye mtu aishi. Kama kwa mfano hivi wanapana vilo 3 vya unga, alafu vile vitatu vya unga ukiangalia na maisha ya mtu haviwezi vikamaliza mwezi. Sasa nikishafanya kitu kama hiki kinanisaidia kuuzisha, nikipata zile 30,000 zinanisaidia kuongeza ile unga, au nikiuzisha hii jaketi yangu 30,000 inanisaidia kuongeza ile unga pia na kuuzia watoto viato na manguo pia. Kawaida maisha ya mkambi, hata na pembezoni ya kambi, ni maisha yenyewe nataka mtu ajitegemee mwenyewe. Kama haujitegemei mwenyewe, manake utaomba kifamilia na utahombesha nchi pia. Kwa kweli mimi nilipoanza kusoma hii kazi ya kushona nguo, matumaini yangu ni kwamba ndaendelea mpaka nifike kumwisho ya maisha yangu. Maana hii kazi inanisaidia kulea watoto na pia na kulea familia na wengine wanaitegemea sana. Changamoto ambazo tunakumbanaka nazo sisi, maana tuko kwenye nafasi ambayo haiendelei zaidi. Watu unaweza ukashona kama hii begi au nguo, mtu anakulomba deni, kusema kulipe mpaka achunge bapokee ile chakula, maana hakuna nafasi ingine kwenye anaweza toa ingine uwezo ya kukulipa. Ile ndo changamoto tunakutanana nayo, na ingine changamoto tunakutanana nayo, unajikuta huko mkimbizi, mtaji ni mdogo. Ingelikuwa vizuri mashirika ziingie kati kutusaidia ili tukuwe na mtaji mkubwa, tukuwe kama vile wengine wanaishi. Wito ndaweza nikatolea wakimbizi wenzangu hata na Warundi wenye wako pembezoni ya kambi, waje tuwafundishe kazi za mikono, maana hizi kazi za mikono na mimi naanza fundisha, hata kama na mimi walinifundisha, niko nafundisha hata sasa, niko na wanafunzi 7 ambao wako mwatelie wako wanajifunza kushona, na wengine wengi nilishakatoa banaweza pita hata 25 walishajua kushona na hivi wanajitegemea. Sasa tunaitisha wengine Warundi na Wakongomani pia waharakishe kuja kujifunza hizi kazi za mikono, hivi bado tungaliki wakichunga mtu hajuwaki masiku zake au mahali mtu anaweza kajielekeza tena, wanaweza kuja kuzitafuta na wanazikosa na maisha inaendelea kuharibika. Kwa hiyo tunawaita waje kwa haraka tuwafundishe kujifunza hizi kazi za mikono, ziwasaidie mnyumba zao na ziwasaidie kimaisha na uchumi wa nchi.